E bana, asikwambie mtu kwa hivi sasa unaweza ukawa unajipa majibu mwenyewe binafsi kwamba kama Bongo Flava ikiendelea hivi hivi kwa miaka 3 mpaka miaka 5, basi siku za usoni kama collaboration zikiwa zinaendelea hivi za wasanii wakubwa wakiwa wanawashika wasanii wadogo wanainuka siku hadi siku, na wasanii wa Kongo wakiwa wanashikana wao kwa wao, shows hapa na pale, pamoja na mapresenters au radios au radio tofauti tofauti zikiwa zina support mziki huu kwa namna hii ambayo kwa hivi sasa inazidi kuendelea, basi mziki wa Tanzania utafika mbali zaidi, tofauti na kipindi cha nyuma. Chuki zilikuwa ni kubwa zaidi, tofauti na makundi yalikuwa ni mengi zaidi, ila kwa sasa basi utofauti unaonekana kulingana na kwamba generation inazidi kubadilika na bado inazidi kuinsist kwamba mziki kama ukiendelea kwa nafasi hii, basi generation ya kizazi kipya na mziki utakaokuja basi utakuwa ni smooth kama mziki wa Nigeria. Yani kwa kiasi kikubwa sasa hivi promotion kwa wasanii wa Bongo wamekuwa wakifanya promotion kwa nafasi kubwa zaidi, tofauti na kipindi cha nyuma. Yani kipindi cha nyuma ilikuwa msanii mwenyewe anatoa ngoma alafu mashabiki ndo anaipa nguvu yani ile ngoma. Mfano kipindi cha nyuma kidogo mashabiki walikuwa wanampa Alikiba nguvu kubwa zaidi kwa sababu yeye alikuwa ni mpole na yeye alikuwa ajibizani zaidi na Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz nguvu yake ilikuwa inaonekana na ipo wazi kwamba mashabiki ndio waliokuwa wanambeba Alikiba. Mpaka kwa hivi sasa bado mashabiki wanambeba Alikiba kwa nafasi yake, lakini pia kipaji kilimbeba kwa nafasi yake. Tusiishie hapo kwamba kwa hivi sasa Maua Sama anabebwa na ngoma hii ya kwake ambayo ameshirikisha Alikiba na ngoma inazidi kufanya vizuri, na producer aliye produce ngoma hii ni XX66, kwa namna moja au nyingine ni producer wake Jay Melody, na producer huyu ndio aliandika ngoma hii katika kipande ambacho ukijaribu kukifuatilia utapata melodies pamoja na vina tofauti tofauti ambavyo huaga anaimbaga Jay Melody. Hapo ndipo utakapopata majibu sahihi ya ngoma za Jay Melody, huwa pia zinashawishiwa zaidi na producer wake ambaye ni huyu mnyama unayemwona amekaa kwenye kiti. Sasa je, kama production ikiwa inaendelea kufanya hivi na promotion inazidi kufanyika siku hadi siku kwa namna hii, basi Bongo Flava ya sasa itakuwa ni kubwa zaidi baada ya miaka 3 mpaka miaka 5, mafanikio yataonekana. Basi bana, Mr. Wana Zeda kwa muda huu ni Harmonize News. Bye bye for now.